أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tunamshukuru Allah tabaraka wa taala aliyetukusanya mahala hapa kwa madhumuni ya kudarasishana na kufahamishana yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nayo kupitia darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani. Na bado darsa letu linaendelea katika sura ya 9, ikiwa ni Suratu Tauba. Na darsa letu la jana lilisimama katika kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqa wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzala Allahu ala rasulih wallahu alimun hakim. Bado aya zilikuwa zinaendelea kuzungumza habari za wanafiki, na kwa sehemu kubwa utaiona sura hii imeelezea habari za wanafiki. Na kwa nini wanafiki wameelezewa kwa sehemu kubwa? Ni kwa sababu ya hatari na ubaya wa wanafiki. Wanafiki ni watu ambao wana tabia ya kudhihirisha kwamba wao ni Waislamu. Hawaoni tabu katika hilo kutamka shahada ya kushuhudia tauhidi ya Mwenyezi Mungu. Hawaoni tabu katika hilo kutoa shahada ya kushuhudia juu ya utume wa mtume wa Mwenyezi Mungu. Hawaoni tabu katika hilo kutoa ushuhuda juu ya ukweli wa Qur'ani kuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini kama alivyotwambia Allah tabaraka wa taala, yaquluna biafwahihim, wanayasema hayo kwa ndimi zao tu, ma laisa fi qulubihim, mambo ambayo hawayaamini na kuitikadi ndani ya nyoyo zao. Kwa hivyo hawa ni watu wa hatari, kwa sababu wanaingia katika sehemu ambazo waumini hukusanyika wakapanga mikakati yao. Lakini hata pale wakati tunapowahitajia twende katika uwanja wa kuipigania dini ya Allah, wao wanaweza wakatoka wakafika njiani wakatuacha mkono wakarejea. Kupitia wanafiki, Uislamu umepata misukosuko mikubwa sana. Sasa tulisimama katika aya hizi mbili za mwisho. Moja ilisema yahalifuna billahi lakum, watakuja kuapa kwa majina ya Mwenyezi Mungu, lakini hawaapi katika maana ya kwamba wao wanaapa wakiamini kiapo kina uzito wake na kina athari zake mbele za Mwenyezi Mungu. Wao wanaapa kukuaminisheni nyinyi. Madhumuni yao Mwenyezi Mungu alituambia ya viapo hivyo. Madhumuni yao wanataka nini? Wanataka sisi tuwapuuzilie mbali, wanataka sisi tusiwashughulikie wao. Mungu akatwambia fa'aridhu anhum innahum rijsun, hao wapuuzeni, msiwe na ukaribu nao, hawana haki ya kupata salamu zenu, kwa sababu wanafiki ni najisi na ni wachafu wa itikadi zao. Wa maawahum jahannam jazaan bima kanu yaksibun. Aya iliyofuata Subhanahu wa Ta'ala akatusomesha akisema, yahalifuna lakum, hawa wanafiki watakuwa wakiapa kwa ajili ya nyinyi tu, ili muweze kuwaamini tu, ili muwaone kuwa ni wakweli tu. Litardhau anhum, ili mfike mahala muwe radhi nao. Allah anasema fa in tardhau anhum, ikiwa nyinyi waumini mutakuwa radhi na wanafiki wakikuaminisheni viapo vyao vya uongo, fa inna Allaha la yardha anil qaumil fasiqin, eleweni kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hawezi yuko kuwa radhi na watu ambao ni watu wahuni waliotoka katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Hawezi kuwa radhi nao hata kidogo. Kwa hivyo aya zikaendelea, kauli ya Mwenyezi Mungu, al-a'rabu, wale wanaokaa mashamba mabedui. Kwa kuwa Qur'ani ilikuwa inashuka katika nchi za Kiarabu au ilikuwa inashuka katika nchi ya Waarabu, kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema al-a'rabu. A'rabu sio maana ya Waarabu. Al-a'rabu wale Waarabu wanaokaa mashamba. Na hili neno Aarabu halimaanishi tu Waarabu, bali wale watu wanaokaa mashamba. Na neno Aarabu maana yake ni mabedui wanaokaa mashamba. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawazungumzia wanafiki, lakini wanaokaa mashamba. Al-Aarabu, mabedui wanaokaa mashamba huko, Ashaddu kufra, ukafiri wao unakuwa ukafiri mzito sana, lakini wanifaqa, na unafiki wao unakuwa mkubwa sana. Ai al-a'rabu ahlul badwi, wale watu wanaokaa majabalini huko majangwani huko, ashaddu kufran wa a'dhamu nifaqan min ahli al-hadri, kuliko wale wanaokaa mjini. Kwa nini? Lijafaihim wa qaswati qulubihim, kwa sababu ya ukavu wao na nyoyo zao kuwa ngumu, wa qillati mushahadatihim, na uchache wa kushuhudilia kwao watu hao, li ahli lkhairi wassalahi, si muda mwingi wanakutana na watu wema, si muda mwingi wanahudhuria madarasa, si muda mwingi wanapata nafasi ya kusoma. Kwa hivyo ukafiri wao na unafiki wao unakuwa umeota mizizi. Na kwa maana hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi yake sahihi anasema, mambada, mtu yoyote atakayekaa huko ubeduini, huko maporini, huko chochoroni, huko jafa, anakuwa na tabia ngumu na kavu, huruma anakuwa hana, moyo wake unakuwa mgumu, akilishika jambo hata likiwa baya, yeye ndiyo kalishika. Mambada jafa, atakayekaa huko ubeduini anakuwa jafaul qalbi. Lakini akaendelea kutwambia Bwana Mtume katika hadithi hiyo, wamanittabaa saida ghafala, na mtu atakayekuwa na tabia ya kuwindawinda, leo kenda kuwinda hapa, kesho kenda kuwinda pale, aghalabia huwa anaghafilika kufanya mambo ya msingi. Yeye maporini, maporini, na yeye kama muwindaji na mbwa, kama muwindaji na bunduki, yeye mchana usiku yuko maporini anahangaika kutafuta vinyama. Wamanittabaa saida, na mtu atakayekuwa anafuatilia viwinjwa, ghafala, anakuwa anaghafilika na yale mambo muhimu. Huku mjini watu wanakwenda mazikoni, huku mjini watu wanaalikana harusi, huku mjini watu wanahudhuria maulidini, huku mjini watu wanakwenda karamuni, yeye yuko porini na viwindwa vyake. Anasema hivyo mtukufu wa daraja. Lakini waman ata abwaba sultani, na mtu ambaye atakuwa na tabia ya kwenda katika milango ya wafalme kwa nia yoyote atakayokuwa amejizoesha, ikawa yeye mwendaji sana katika milango ya wafalme, anasema Bwana Mtume, iftatana, dini yake mtu huyo itaharibika, atafitinika tu. Mtu akifungua mlango wa kwenda kwenda kwa watawala na wafalme, dini yake itafitinika tu. Katika maeneo hayo dini haipo, na ikiwepo kwa aliyejaaliwa sana, lakini katika sehemu hizo za ufalme dini inakuwaga upande. Kwa hivyo Mtume anasema waman ata abwaba sultani, mtu yoyote atakayekwenda katika milango ya wafalme, iftatana, huyo mtu atafitinika katika dini yake. Wamazdada ahadun, hazidi mmoja yoyote, min sultanin qurba, hazidi mmoja yoyote kuwa karibu na mfalme. Yani kila mtu akizidi kuwa karibu na mfalme, illa zdada min Allahi bu'da, isipokuwa mtu huyo atakuwa anazidi kuwa mbali na Mungu.
Kila ukijisogeza kuwa karibu na mfalme, Mungu na yeye anajisogeza kuwa mbali na wewe. Haya mambo manne Bwana Mtume ameyasema yana madhara sana kwa Muislamu. Moja, mambada jafa, atakayekaa ubeduini huko imani na dini itakuwa mashaka. Wamanitabaa saida ghafala, na mtu atakayekuwa na tabia ya kufatilia viwindwa misituni ataghafilika na kupitwa na mambo mengi. Jambo la tatu, waman ata abwaba sultan, na mtu atakayekuwa anakwenda katika milango ya wafalme, iftatana, dini yake itakuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akamalizia kwa kusema wamazdada ahadun min sultani qurba, hazidi mmoja yoyote kuwa karibu na mfalme illa isipokuwa izdada min Allahi buuda, isipokuwa huyo mtu atazidi kuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Ni bora uwe mbali na mfalme, ni bora usiwe na mahusiano na mfalme, lakini uwe karibu na Mwenyezi Mungu. Ndiyo kinyume chake. Ukiwa karibu na mfalme, Mungu anakuwa mbali. Ukiwa mbali na mfalme, Mungu anakuwa karibu na wewe. Al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqa wa ajdaru, na hili la kukaa ubeduini linapelekea alla yaalamu hududa ma anzala Allah, wasijue nini Mwenyezi Mungu alichokiteremsha katika hukumu na mipaka ya mambo mbalimbali. Wanashindwa kujua masala ya ndoa zao, wanashindwa kujua masala ya ibada zao, wanajua wakati mwingine kushindwa hata kujua ule ustaarabu tu wa kuishi na wenzi wao. Kwa hivyo ndio Allah anatuambia wa ajdaru, na hili la kukaa ubeduini linapelekea zaidi alla yaalamu hududa ma anzala Allah, kwamba wao kutokujua mipaka na hukumu alizoziteremsha Mwenyezi Mungu ala rasulihi, kumteremshia mtume wake. Wallahu alimun, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi, hakimun, Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma. Ay alimun bi khalqihi, anawajua viumbe wake na mahitaji yao. Hakimun fi sun'ihi, na kila alichokiumba Mwenyezi Mungu amekiumba kwa hikma maalum. Wa minal a'rabi, na miongoni mwa hao mabedui, man, kuna yule ambaye yattakhidhu ma yunfiqu maghraman, anafanya kile anachokitoa katika kuchangia dini ya Mwenyezi Mungu, anakifanya kwamba ni gharama isiyokuwa na faida yoyote. Yani anapotangaza kuwa yeye ni Muislamu, wakati mwingine kuna michango inayohitaji Uislamu ichangwe na Waislamu katika kufanikisha mambo ya Waislamu. Sasa yeye anapotoa kile anachokitoa haoni kama amefanya ibada itakayomsaidia siku ya Kiyama kwa Mola wake, bali yeye yatakhidhu, anafanya ma kile ambacho yumfiku, anachokitoa, magharama, anafanya kuwa ni gharama isiyokuwa na faida yoyote. Ay wa min haulai al-a'rabi, na katika miongoni mwa hawa mabedui aljuhalai, walio wajinga, man, yuko bedui ambaye yaudu ma, anakihisabu kile ambacho kwamba yusrifuhu, anachokitoa fi sabilillahi, kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, wayatasaddaku bihi, Na anachokitoa sadaka anakifanya kuwa nini? Gharamatan wa khusrana, kuwa ni gharama na hasara isiyo na faida. Liannahu, kwa sababu mnafiki huyo, la yunfiquhu ihtisaba, yeye hatoi kwa kutarajia kupata malipo mbele za Allah. La yunfiquhu, hakitoi hicho anachokitoa, ihtisaba, kwa kutarajia malipo mbele za Mwenyezi Mungu. Fala yarju lahu thawaba, yeye akitoa hatarajii kwa kile anachokitoa kupata pepo na thawabu mbele za Allah. Na ibada yoyote unayoifanya inatakiwa iambatane na mambo mawili. Jambo la kwanza, imanan, uwe unaitekeleza ibada hiyo ukiamini kwamba ni amri ya Mwenyezi Mungu na wewe una wajibu wa kuitekeleza amri hiyo, huna khiari. Lakini jambo la pili, wahtisaban, uwe unatarajia unachokifanya mbele za Mwenyezi Mungu utapata malipo kwa sababu umetekeleza amri ya yule bwana aliyokutaka utekeleze jambo hilo. Lazima ibada yako iwe hivyo. Hata kule katika Ramadhani tumeambiwa mwenye kusimama imanan wa ihtisaba, mwenye kufunga imanan wa ihtisaba, vile vile mwenye kuswali imanan wa ihtisaba, mwenye kuhiji imanan wa ihtisaba, mwenye kutoa sadaka iwe imanan wa ihtisaban, la riaan wala sum'a. Isiwe anatoa watu wapate kumuona, isiwe anatoa anataka asikizwe katika nchi kwamba fulani kafanya mambo fulani huko. Kuna watu wale akitoa sadaka, kama tunavyosema siku zote, tunasema kwa sababu tunataka watu waache, wanakosa faida mbele za Allah. Masuala ya kutoa matofali 100 kwa ajili ya kufanikisha darasa la madrasa, watoto wapate kusoma, matofali 100, tena iwe Deutsche Welle, BBC, Radio Tanzania, Zanzibar Cable, mitandao yote ya kijamii ihudhurie, eti unatoa matofali 100. Utatoa, BBC itatangaza, Ujerumani itatangaza, Sauti ya Kiswahili ya China itatangaza, mpaka TV yetu ya Zanzibar itatangaza, lakini utakuwa huna malipo mbele za Allah kwa sababu wewe umetoa riaan wa sum'a. Tayib, anasema Mwenyezi Mungu, wa minal a'rabi, na katika miongoni mwa mabedui, man, yuko yule ambaye yatakhidhu, yeye anafanya ma, kile ambacho yunfiku, anachokitoa katika fi sabilillahi, yeye anafanya maghraman, kuwa hicho ni gharama isiyokuwa na faida yoyote. Ay wa min haulai al-a'rabi al-juhalai man yauddu ma yusrifuhu, anakihisabu kile anachokitoa fi sabilillahi, wa yatasaddaqu bihi, anachokitoa sadaka, gharamatan, anakihisabu kuwa ni gharama, wa khusranan, na anahisabu kuwa ni khasara. Liannahu, kwa sababu mnafiki, la yunfiquhu, hakitoi hicho anachokitoa, ihtisaban, kwa kutaka malipo mbele za Allah, fala yarju lahu thawaba. Lakini katika jumla ya mabaya ya wanafiki, Allah anasema wayatarabbasu bikumud dawaira, mnafiki yoyote imani yake alionayo na mapenzi yake alionayo ndani ya nafsi yake, Anakungojelezeeni nyinyi waumini yawafike matatizo. Yakiwafika matatizo yeye anacheka. Ndio wayatarabbasu bikum, anakungojeleeni nyinyi waumini addawaira, yawafike matatizo. Hiyo ndiyo sifa ya wanafiki. Ayantadhiru bikum, anawangojeleeni nyinyi maswaiba, yawafike maswaibu na mitihani adunia, liyatakhallasa min a'bai nafaqati, ili yeye apate kuokoka na yale majukumu ya kutoa misaada kila inapohitajika. Kama Waislamu watakuwa wamepata balaa wakaangamia wakafilia mbali, lile jukumu la yeye kutoa misaada kwa Waislamu litakuwa limemalizika. Kwa hivyo wayatarabbasu bikumu addawaira, makafiri na wanafiki, hilo ndio wanalolingojelea kwetu. Wala msifikirie makafiri au wanafiki sisi wanatupendelea tupate faida katika jambo lolote. Siku zote mikakati yao makafiri ni mibaya sana kwetu sisi. Bahati mbaya tulionayo, zile taasisi za Kiislamu, ziko taasisi za Kiislamu ambazo zipo kujua Waislamu wanafanya nini, lakini hakuna taasisi zisizokuwa za Kiislamu ambazo hizo zinashughulika au nani akae katika nafasi gani katika nafasi za uongozi wao, wanapanga wenyewe, wanafanya wenyewe. Kwa hivyo Waislamu wako nyuma kama si kidogo sana kulingana na makafiri. Yatarabbasu bikum, mnafiki huyu anangojea kuwangojeleeni nyinyi waumini addawaira, dawaira misiba, addawaira matatizo, addawaira shida. Ayantadhiru bikum masaiba dunya liyatakhallasa min a'bai nafaqa, ili yeye anataka ikikufikeni misiba mukapotea, yale majukumu ya kuwasaidia chakula na nini yatakuwa yeye yameshammalizikia. Katika surati Yasini Allah analithibitisha hili, wa idha qila lahum anfiqu mimma razakakumullahu qala alladhina kafaru, wanajibu makafiri kuambia waumini, lilladhina amanu anut'imu man law yashau Allahu at'ama, inakuwaje sisi tuchukue majukumu ya kuwasaidia maisha na chakula watu ambao Mungu angelitaka angeliwafanya maisha yao yasimtegemee mtu, lakini amewaweka hapo kwa sababu Mungu anajua hawana kheri. Haya ni maneno katika maneno mabaya ya makafiri. Kwa hivyo makafiri hawatoi msaada kwa ajili ya kutusaidia sisi. Ukisikia msaada wa makafiri ni sawasawa na chambo iliyotiwa katika ndoano. Mvuvi huwa hana huruma na samaki kwamba wana njaa, awakatie mipande ya pweza au ngisi alafu awatupie, bali huwa anaitia katika ndoano chambo, lengo lake anapeleka kipande kidogo, arudi na samaki mkubwa. Na makafiri kila wanapotoa misaada kwetu, lengo lao hilo, wakileta shilingi 100 wao wanataka 100 mara 100. Hiyo ndiyo kawaida ya makafiri. Usije ukafikiria hata mara moja kwamba makafiri wanavoleta msaada eti wanakusaidia wewe. Ile ni biashara ya mvuvi anapokusudia kumvua samaki, na kwa kweli tumevuliwa. Tayib, wayatarabbasu bikum dawaira, Makafiri na wanafiki wanakusubirieni ya kufikeni matatizo na shida. Mungu anasema kabla hajaimaliza aya, alaihim dairatu sawi, ni juu yao, ni dhidi yao, matokeo mabaya yatakuwa dhidi yao. Wao wanatutakia sisi tusipate mafanikio, sisi tufike na matatizo, sisi tufikwe na shida, lakini Mwenyezi Mungu amesimama upande wetu, anasema alaihim dairatu sawi. Anatuambia mfasiri maneno haya, alaihim dairatu sawi jumlatun i'tiradhiya, hiyo ni mubtada na khabari. Kwa hivyo ni jumla iliyoingia kati, haipo katika ule mtiririko wa aya, lakini imeletwa liduai alaihim, kwa ajili ya kuwaapiza. Mungu anawaapiza kwa sababu wao wanatutakia sisi yatufike matatizo. Ndio Mungu anasema laana na mabalaa na matatizo yatashuka juu yao. Jumlatun i'tiradhiya liduai alaihim, ay alaihim yaduru aladhabu walhalaku, kwa wao ndiko kunakozunguka maangamizi na hilaki na adhabu. Wakati wowote ule adhabu na hilaki itashuka upande wa makafiri. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala, alaihim dairatu sawi. Kwa hivyo maneno yalivyo yakawa, wayatarabbasu bikumud dawaira wallahu samiun alim. Mwenyezi Mungu anasikia yale wanayoyasema, ndiyo maana anakufikishieni Waislamu, msiwaone watu hawa makafiri, hawa ni manyama. Wallahu, ili hali Mwenyezi Mungu samiun, Mwenyezi Mungu anasikia maneno yao. Haya ndiyo wanayoyasema makafiri katika vikao vyao vya siri. Alimun, Mungu anajua mikakati yao. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu anakwambieni laqad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina amanu ma'ahu. Kigezo chetu kiko wapi? Idh qalu liqaumihim inna buraau minkum wa mimma ta'budun wa bada bainana wa bainakumul adawatu wal baghdhau abadan hatta tu'minu billahi wahda. Mungu anatuambia tumuige Ibrahima na wafuasi wake. Wao walitamka wazi kwamba nyie makafiri sio wenzetu, hamtutakii kheri. Wabada bainana wa bainakumul adawa, baina yetu sisi na nyinyi umeshadhihiri wazi uadui. Nyinyi mukisema Mungu kazaa, sie tunaumia. Mukisema Mungu ana mtoto wa pekee, aliyo na imani kuyasikia maneno haya, roho yote inataka kupasuka. Aliyo na imani lakini roho inataka kupasuka. Lakini mtihani siku hizi ndio utatukuta tumekusanyika wote kuomba mvua, huyu bismillahir rahmanir rahim na huyu kwa jina la Bwana. Tuko pamoja, tunaabudu pamoja. Hiyo mtihani dunia ilipofika. Lakini Mungu katuambia hivyo, wabada bainana wa bainakumul adawatu walbaghdhau abadan, ugomvi uadui utamalizika baina yetu na makafiri, hata tuuminu billahi wahdahu, mpaka mtakapofika na nyinyi kumwamini Mungu hana mshirika. Hapo ndipo uadui utakapomalizika. Bahati mbaya iliyopo sasa hivi makafiri ni wenzetu. Tunakwenda pamoja. Wallahu samiun, Mwenyezi Mungu anasikia maneno yao, ndiyo maana anawafikishia taarifa hizi. Alimun, Mwenyezi Mungu ni mjuzi, anajua mikakati yao. Ay samiun liaqwalihim, alimun biafalihim, anajua vitendo vyao, anajua mikakati yao. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha tuwe macho sana na makafiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa minal a'rabi, na miongoni mwa hao mabedui, sio wote wabaya. Wa minal a'rabi, na miongoni mwa hao mabedui, man yu'minu billahi, yuko anayemwamini Mwenyezi Mungu imani ya kweli kweli, wal yaumil akhir, anaiamini siku ya mwisho kwamba viumbe wote watakusanywa, viumbe wote watalipwa kwa mujibu wa amali walizozifanya katika dunia yao. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun, wanaamini hivyo. Wayattakhidhu, lakini anafanya ma kile ambacho yunfiku, anachokitoa katika sadakati, katika michango mbalimbali, qurbatin inda Allah, anakifanya ni kiunganishi kitakachomuunganisha baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Anafanya kile anachokitoa qurbatin, ni ibada, anakifanya hivyo kile anachokitoa. Miongoni mwa mabedui wako hivyo. Wa minal a'rabi, miongoni mwa mabedui, man, yuko yule ambaye yu'minu billahi, anamuamini Mwenyezi Mungu imani ya kweli, imani ya haki, wal yaumil akhir, na anaiamini siku ya mwisho, siku ambayo viumbe wote watarejeshwa katika hadhara ya Allah ili waweze kulipwa kwa yale walioyafanya katika dunia yao. Ay wa minal a'rabi man yusaddiqu biwahdaniyati llah, yuko ambaye anasadikisha tauhidi ya Allah. Wapo hao pia, Allah anatuambia. Wabilbaathi, wanaamini siku ya kufufuliwa baada almauti, ala aksi ulaika almunafiqina, mabedui hawa wako kinyume na wale wanafiki katika mabedui. Sio hivyo tu, wayattakhidhu ma yunfiqu, na anafanya kile anachokitoa katika njia ya Allah anakifanya na kukijaalia kuwa qurbatin inda Allah, kuwa ni ibada ya kumsogeza mbele za Allah na kupata radhi zake. Ay wayattakhidhu ma yunfiqu fi sabilillah, kile anachokitoa kwa ajili ya dini ya Allah yeye anakijaalia kuwa nini? Ma yuqarribuhu min ridallahi wa mahabbatihi, kuwa ndiyo kiunganishi kitakachomuunganisha yeye na Mola wake, ili aweze kupata radhi za Mola wake, ili aweze kupata mahaba kutoka kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio watu wema anaowazungumza Allah. Anaposwali anatengeneza wasila baina yake na Allah ili apate radhi za Allah, ili apate nusura za Allah. Anapofunga anafanya hivyo, anapotoa sadaka anafanya hivyo. La nuridu minkum jazaan wala shukura innama nut'imukum liwajhi llah, sisi tunatoa misaada hii kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, Mwenyezi Mungu anaendelea kusema wasalawati rasuli, Hizo sadaka wanazozitoa madhumuni yao iwe ndiyo sababu ya wao kupata uombezi wa Bwana Mtume. Wanatoa sadaka hizo madhumuni yao wapate uombezi wa Bwana Mtume. Na sisi sote twataraji kwa fadhila zake Allah tupate uombezi wa Bwana Mtume. Uombezi wa Bwana Mtume ndio utakaotuunganisha kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wasalawati rasuli ay duai rasuli, wanafanya hivyo kwa madhumuni ya kupata uombezi wa Bwana Mtume, wastighfarihi lahu, na wanataka istighfari za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, awaombee msamaha kwa Allah. Kwa hivyo wanatoa kwa madhumuni hayo. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, tunayafanya mema haya, tunafanya ibada hizi kwa madhumuni mamoja tu, nakhafu min rabbina, tunaogopa sisi adhabu za Mola wetu, adhabu na mateso ya Mola wetu. Nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Anasema subhanahu wa ta'ala, kwa nia walioionyesha kwamba wao wanataka radhi za Allah, anasema fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, siku hiyo Mwenyezi Mungu atawakinga. Angalia, ameizungumza kwa fi'lu madhi kama kwamba ile siku yenyewe ishafika na kwamba washanusuriwa. Ndio anasema fawaqahumullahu, ameshawakinga Mwenyezi Mungu watu hao, sharra dhalika alyawm, na shari na mitihani ya siku hiyo. Sharra dhalika alyawm walaqahum nadhratan wa surura, watu hawa Allah atawakutanisha nao kwamba Mwenyezi Mungu wakiwa katika hali ya nadhratan, ile wanabashasha, wana nuru, wasurura, wakiwa na furaha. Watu wanaofanya amali kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Tayib, wa salawati rasul ay duai rasul wastighfarihi lahu, na uombezi wake Bwana Mtume. Allah anatoa tamko, ala, zindukeni waumini, zindukeni waumini, innaha, ibada hizo wanazozifanya kwa ajili ya Allah, qurbatun lahum, Mungu anathibitisha kwamba hiyo ni ibada itakayowapa maunganisho baina yao na yeye Allah. Anathibitisha, ala, zindukeni kwa hii nia ambayo tayari amejipamba nayo huyu mbedui aliyemwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho. Anasema innaha, sadaka zake hizo, qurbatun lahum, anathibitisha Allah kuwa ni qurba kwao wao, qurbatun lahum, yenye manfaa na maslahi kwao. Ai ala, maana yake adatu istiftahi litambihi, kwa kusudia kuwazindua watu, alal i'tinai bil amri, kwamba watu washughulike na hili ambalo linataka kusemwa. Ai ala inna hadha al-infaqa, utoaji wa aina kama hii, inna hadha al-infaqa, utoaji kama huu, qurbatun adhimatun, hii ni ibada au ni qurba iliyokuwa kubwa kabisa, tuqarribuhum, itakayowasogeza wale watoaji wake, liridha rabbihim, kupata radhi za Mola wao, liridha rabbihim haithu anfaquha mukhlisin, kwa vile wao wametoa kwa ajili ya ikhlas, wakitoa kwa ajili ya Allah.
Tayib, sayadkhuluhumullah, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala watu hao atawaingiza. Tayib, anasema subhanahu wa taala, pamenipotea kidogo. Sayadkhuluhumullahu, Mwenyezi Mungu atawaingiza watu hao kwa fadhila zake na kwa rehma zake. Fi rahmatihi, atawaingiza ndani ya rehma zake Mwenyezi Mungu. Ay sayudkhiluhumullahu fi jannatihi, atawaingiza katika mabustani yake, allati, mabustani ambayo aaddaha lilmuttaqin, ameandaa Mwenyezi Mungu kwa watu maalum, watu wenye kumcha Allah, wanaoishi katika dunia hii kwa hofu ya kumuogopa Allah. Watu hao ndio Mwenyezi Mungu anatangaza sayudkhiluhumullahu, Mungu atawaingiza watu hao fi rahmatihi, watakuwa wamezama katika rehma za Mwenyezi Mungu. Tayib, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni msamehevu, Mwenyezi Mungu ni mrehemevu. Hata yule aliyemuasi Allah huko kabla asikate tamaa na amuombe msamaha Allah na afanye yaliyo mema. Mwenyezi Mungu ni ghafurur rahim, na kwa maana hiyo na huyo naye atamtia katika rehema zake. Katika aya nyingine surati Tauba, Allah anasema watu kama hawa, yubashiruhum rabbuhum, Mola wao anawapa habari njema. Yubashiruhum rabbuhum, Mola wao anawapa habari njema, birahmatin minhu, kwamba watapata rehma zinazotokana kwa Allah, waridwan, watapata na radhi za Mola subhana, wa jannatin, watapata na mabustani, lahum fiha naimun muqim, ndani ya mabustani hayo muna neema tena na ukazi wake ni wa milele, khalidina fiha abada, wakiingia peponi maisha yao humo ni milele. Inna Allaha indahu ajrun adhim, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ana malipo makubwa mno. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, indahu, mbele zake, ajrun adhim, ana malipo makubwa mno, ana malipo makubwa mno, kama ilivyokuja tu katika hadithi. Huwezi kuyaelezea malipo hayo yako kwa kiwango cha aina gani. Lianna Rasulallahi yaqul ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin. Lakini Allah anatuambia kwamba mbele zake kuna malipo makubwa. Simama hivyo hivyo, mbele za Allah kuna malipo makubwa. Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira muttakiina fiha ala al-araik la yarawna fiha shamsan wala zamharira wadaniyatan alaihim dhilaluha wadhullilat qutufuha tadhlila. Haya ndiyo maisha ya wale watu wenye kushikamana na amri zake subhanahu wa ta'ala, wakajitahidi kuyaepuka makatazo yake subhanahu wa ta'ala. Tayib, subhana anasema sayudkhiluhumullahu fi rahmatihi, Na hii kuweka hilo jina la Mwenyezi Mungu, sayudkhiluhumullahu, hii kuingia lafdhul jalala kwamba atakayewaingiza katika neema hizo ni Allah, haikuja kwa dhamiri. Maana yake nini? Maana yake Mwenyezi Mungu anawatoa watu wasiwasi kwamba hili zoezi kama kwamba atalisimamia Mwenyezi Mungu mwenyewe, ahakikishe watu hawa wameingia katika rehma zake. Sayudkhiluhumullahu fi rahmatihi inna Allaha, hiyo inna ina maana ya illa, ina maana ya la mutaalili. Kwa nini anawapa maneema kama hayo kama kuna suala nyuma yake? Jawabu ya suala hilo, lianna Allaha, kwa sababu Allah ghafurur rahimun, ni msamehevu tena mrehemevu. Ay ghafurun li ahli taatihi, msamehevu kwa wale watu wanaoshikamana na toa zake, pamoja na kwamba wanakosea, Mungu anawasamehe. Rahimun bihim, Mungu ni mrehemevu kwao. Haithu wafaqahum litaati, pale Mwenyezi Mungu alipowapa taufiki ya kushikamana na toa ya Mwenyezi Mungu. Hii ni neema kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikisha kama vile tumekusanyika hapa. Hii ni neema kubwa, hii ni neema kubwa. Tayib, Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema wasabiquna, na wale waliotangulia katika taa na imani, alawwaluna, wale wa mwanzo, minal muhajirina, katika wale waumini waliohama, wal ansar, na wale waumini waliowapokea muhajirina, walladhina tabauhum, na wale waliokuja baada ya maswahaba matabiina, na wale waliomo katika msikiti wa Mchangani wakawafuata hawa waliotangulia biihsanin, katika yale mambo ya taa, mambo anayoyaridhia Mwenyezi Mungu. Wote hawa anasema radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu watu hao yuko radhi nao, ameridhika na nyinyi kama mutafuata yale mazuri aliyokuja nayo Mtume, ambayo waliyafata muhajirina, wakayafata maansar, wakayafata matabii, wakaja tabi'i tabiina ila yaumina hadha, mpaka siku yetu ya leo, na watakaokuja baada yetu, kama watashikamana na hii miongozo ya Allah, Mungu anatangaza radhiyallahu anhum, Mungu yuko radhi nao. Hao watu Mungu ameshawapa radhi zake. Ay wasabiquna alawwaluna fil hijrati wan nusra alladhina sabaqu, wale waliotangulia ila imani, katika imani, mina sahaba, katika masahaba watukufu, walladhina tabauhum biihsan, na wale ambao waliwafata waliotangulia, ay salaku tariqahum, waliopita njia ya mabwana hao, waqtadau bihim, wakaiga nyendo za mabwana hao, fi siratihim, katika mienendo yao, alhasanati, iliyo mizuri, wahumu tabiuna, na hawa ndio matabii waliokuja baada ya masahaba, wa man sara ala nahajihim, na wale watakaopita katika njia walizopita mabwana hao, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Wote hao Radhiyallahu anhum, Mungu anatangaza yuko radhi nao watu hao, waradhu anhu, na wao wataridhika kwa neema ambazo Mwenyezi Mungu atawapa watu hao. Ai waadun bil ghufran, huu ni hizi ni ahadi za msamaha wa Mwenyezi Mungu. Waridhwan, hizi ni ahadi za kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Ay radhiyallahu anhum wa ardahum wa hadha arqal maratibi. Mfasiri anatuambia hii ni daraja tukufu ya juu kabisa. Arqal maratibi ni daraja ya juu kabisa, allati, daraja ambayo yasaa ilaiha almu'minun, waumini wote wanakimbilia kuipata daraja hiyo. Daraja hii waumini wote yasaa, wanakwenda mbio, ilaiha, kuikimbilia daraja hiyo, almu'minuna, waumini, wayatanafas fiha almutanafisuna, na wanashindana kuifikia daraja hiyo wale wenye kushindana. An yarda Allahu ta'ala anhum wa yurdihim, kwamba Mwenyezi Mungu kuwa yuko radhi nao na kwamba Mungu atawaridhisha. Kila muumin ajipinde, ajipange, ajitahidi, asilale, atoe sadaka, asome Qur'ani, amswalie Mtume, amfuate Mtume, aishi katika maisha anayoyaridhia Allah, ili siku ya Kiyama aje kuwa katika a'la rutubatin fil maratibi, awe katika daraja ya juu siku ya Kiyama, wakati watu wanatafunika na jua katika ule uwanja wa hisabu pale, yeye awe katika tahta dhilli arshillah yauma la dhilla illa dhilluhu. Lakini huwezi kufikia daraja hiyo kama anavyotuambia Allah katika aya nyingine, wa fi dhalika falyatana fasilmutana fisuna. Tuko pamoja? Radhiyallahu anhum, Mungu anasema hao yuko radhi nao, waradhu anhu, na wao wataridhika kwa zile neema ambazo Allah atawapa. Siku ya Kiyama atawauliza waumini wakishakuwa peponi, mmeridhika na neema mlizopata? Waumini watasema, wama lana ya rabbana, tuna nini tena ewe Bwana wetu, hata la nardha, ifike mahala katika neema kama hizi tusiridhike, sisi ni watu wa aina gani? Basi Mwenyezi Mungu atawaambia, pamoja na hivyo, mimi nataka kukupeni neema nyingine ambayo neema hiyo itakuwa bora kuliko hizo. Watasema, neema gani tena hiyo? Atawaambia, basi mimi nakuwa radhi na nyinyi, sitawaghadhibikia tena. Tayib, aya inaendelea, wa a'adda lahum jannatin, Mwenyezi Mungu amewaandalia mabustani, tajri min tahtiha, tajri min tahtiha al-anhar, chini ya mabustani hayo itakuwa inapita mito. Ay wa a'adda lahum fil akhirati jannatin tajri min tahti ashjariha wa qusuriha al-anhar khalidina fiha, maisha yao wakifika peponi ni maisha ya ukazi wa milele. Ay muqimina fiha min ghairi intihai, hakuna mwisho wa kuishi peponi, hakuna kuzeeka peponi, hakuna kuchoka peponi, hakuna kuumwa peponi, hakuna kwenda msalani peponi, hakuna kuzaa peponi, isipokuwa liko zile asbabu za kuzaa zipo. Watoto Mungu masha Allah, hurun inun ka amthali lu'lu'il maknun, Lakini hakuna tena kuzaa. Zile ayyamul hidh huko zitakuwa hakuna, hakuna joto huko, labda tutafute mafeni. Hakuna baridi huko, labda tupate umeme kama Ukraini. Hakuna tatizo hilo huko, ni maisha ya starehe, ni maisha ambayo Allah mwenyewe ndiyo anayejua uhakika wake. Kwa hivyo tujiandae, tupigane kupigana na nafsi zetu, tupigane kupigana na adui yetu sheitani, ili siku ya Kiyama tukaneemeke na maisha hayo ya milele. Allah anasema dhalika alfawzul azim, kupata kheri hizi, radhi za Mwenyezi Mungu ndiyo mafanikio makubwa. Ukirudi katika aya ya nyuma hapo iliyokuwa inawazungumza mabedui ambao walio na imani wenye kutoa sadaka wakafanya kurbati, mwisho wa ile aya imekuja inna Allaha ghafurur rahim. Taiona iko hivyo, lakini hii wasabiquna alawwaluna, mwisho wa aya imekuja dhalika alfawzul azim. Maana yake hapo kuna tofauti baina ya wale na hawa aliyowataja Mwenyezi Mungu. Inna Allaha ghafurur rahim, maana yake kuna mambo Allah atawasamehe, lakini hawa aliyowataja wa pili Mwenyezi Mungu amesema dhalika alfawzu alazim, kwamba hawa sabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansar walladhina tabauhum biihsanin radiyallahu anhum. Hii aya inamalizia dhalika alfawzu alazim, ay dhalika huwa alfawz alladhi la fawza waraahu, hakuna mafanikio kinyume na mafanikio haya. Qala, amesema mwanawazuoni katika tafsiri ya Al-Bahr, lamma bayyana ta'ala fadhaila al-a'rabi al-mu'minina bayyana hala haulai sabiqina, akabainisha pia hali ya hawa waliotangulia. Walakin shattana, lakini tofauti au mbali kabisa, ma baina athanaaini, baina ya hizi sifa mbili, baina ya sifa mbili hizi. Fahunaka, kule mwanzo, qala ala innaha qurbatun lahum, wa huna qal wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, wa hunaka, na kule khatama, amemalizia aya inna Allaha ghafurur rahim, wa huna, na hapa kwa asabiquna khatama, amemalizia aya kwa kusema dhalika alfawzul azim. Ni vitu tofauti kabisa. Tumalizie wa mimman haulakum, na miongoni mwa walio pembekezoni mwenu. Wanazungumzwa watu wa Madina, minal a'rabi, katika watu wa nje ya mji, munafiquna, wako wanafiki. Ay wa mimman haulakum ya ahla almadina munafiquna minal a'rabi manaziluhum qaribatun min manazilikum, makazi yao yako karibu sana na makazi yenu. Lakini wa min ahli almadina, vile vile katika hao wakazi wenyewe wa Madina, munafiquna, nao vile vile ni wanafiki. Ay wa min ahli almadina, na katika baadhi ya watu wa Madina mjini, munafiquna, wapo vile vile wanafiki aidan. Ay maradu ala nifaqi, wamekwenda mno kama kwamba wamepata digirii ya kuwa wanafiki. Maradu ala nifaqi ay maradu fi nifaqi ay laju, wamezama fi nifaqi, wastamaru alaihi, wameendelea katika unafiki. Qala Ibn Abbasi maranu alaihi wa thabatu minhu Wathabatu, na wakathibiti, minhum Ibnu Salul waljallasu wa Abu Amir Rahib, na huyu Abu Amir ambaye yeye huyu alitanasari akawa mnaswara. Baadaye alipokuja Bwana Mtume akaona nafasi yake na ukubwa wake ataukosa, nafasi hiyo itakwenda kwa Bwana Mtume. Yeye akahama Madina, alafu akawa anawasiliana na wanafiki wa Madina kupitia yeye, ndio ukajengwa msikiti ulioitwa Masjidu Dhirar. Huyu Abu Amir ili alete majeshi, alisema atakwenda kuchukua majeshi kwa Kisra, kwa nani, ili waje kumvamia Bwana Mtume wakitokea katika msikiti huu. Ndio ile aya ikasema wa irsadan liman haraba, ndio huyu Abu Amir. Hawa ni wanafiki ambao ni kindakindaki wa pale mjini Madina. La taalamuhum, anaambiwa Bwana Mtume, hawa wewe huwajui. La taalamuhum, wewe huwajui, wamekuzunguka hao, unashauriana nao hao. Nahnu naalamuhum, sisi tunawajua. Ai la taalamuhum anta ya Muhammad limaharatihim, kwa ule ubingwa walionao fi nifaqi. Kwa sababu anapowazungumza katika Suratul Munafiquna anamwambia mtume wake, in yaqulu, kama watasema, tasmaa liqauli, utavutika tu. Inshaa nyingi zile, insha Allah, akipenda Allah, Mungu akijalia, Mungu si kama kweli wana Mungu hivyo, lakini wanakufunika wewe tu, au vijana wanasema wanakupiga kamba. In yaqulu tasmaa liqaulihim, sawa. Idha raaitahum tuujibuka ajsamuhum, namna walivovaa huna wasiwasi ya kuwa wewe hawa ni waumini, huna wasiwasi hiyo, sawa. Thumma ittakhadhu aymanahum junna, mwisho kabisa wakaweka viapo ndiyo ngome ya kuwafanya wao waaminike. Wallahi wabillahi watallahi, lakini kama alivyotwambia Mungu viapo vyote hivyo, yahalifuna lakum, wanakuwapieni nyinyi mpate kuwaamini, kama maadamu wanaapa, hapana. Lakini hakuna chochote viapo hivyo wao wenyewe wala hawavipi hadhi, lakini wanajenga imani kutoka kwetu. Tunamaliza. Maradu ala nifaqi la taalamuhum, Allah anasema wewe huwajui hao, nahnu naalamuhum, sisi tunawajua. Sanuadhibuhum marratain, wanafiki tutawaadhibu mara mbili hapa duniani kwanza tutawaadhibu, thumma yuradduna ila adhabin adhim, kisha watakuja kuadhibiwa warejeshwe katika adhabu iliyokuwa kubwa ambayo ni adhabu ya siku ya Kiyama. Wa akharuna itarafu bidhunubihim, wengine wamekiri makosa. Khalatu amalan saliha, wamechanganya matendo mema. Wa akhara sayia, na mengine matendo maovu. Asa Allahu an yatuba alaihim, hawa Mwenyezi Mungu huenda akawasamehe. Inna Allaha ghafurur rahim, kwani Mwenyezi Mungu ni msamehevu na ni mrehemevu. Imekuja katika hadithi Mtume anasema, niliota usiku wa leo kama nimechukuliwa na watu nikapelekwa pembekezoni pa mto. Pale pembekezoni pa mto akaletwa mtu sehemu, huyu mtu akawa na sehemu mbili, sehemu yake moja ikawa iko safi na nuru, sehemu yake moja ikawa iko chafu sana. Alafu wale watu wakamuingiza katika yale maji. Yule mtu alipoingia katika yale maji akatoka akiwa yuko msafi kabisa.
Akasema huu ni mfano wa mtu ambaye anaingia katika nini? Katika ibada za swala, ambayo swala anaiswali mara tano katika kila siku. Mtume akapiga mfano wa ule mto unaopita mbele ya nyumba ya mtu, alafu huyo mtu akawa anakoga mara tano. Je, anaweza akabakia na taka mtu huyu? Hawezi kubaki na taka, lakini mtu anayeswali kweli kweli, mtu anayeamini swala ni ibada iliyotoka kwa Allah, mtu ambaye anaswali baada ya kuisoma hiyo swala. Katika Al-Ankabut anaeleza Mwenyezi Mungu faida ya swala inayoswaliwa na mtu aliyoisoma na kuijua. Anasema utuluma uhiya ilaika minal kitab, kwanza usome, alafu wa aqimi salata, ndio tena utekeleze ibada ya swala. Ikiwa swala utaiswali katika utaratibu huu, Allah anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala ikifata vile vipimo vyake yenyewe inakwambia usipite hapa, we unaswali, haifai kupita hapa. Usichukue hichi, wewe unaswali, hichi haifai uchukue. Usitukane, wewe unaswali, inakuwaje utukane? Usivae nguo hizi, wewe unaswali, utapoteza heshima yako. Ile swala yenyewe inakukataza, tanha anil fahshai wal munkar. Sasa kila mmoja wetu aiangalie swala yake, inamkataza kuongeza sifuri? Kama haimkatazi kuongeza sifuri, anakuja msikitini lakini hajaswali. Swala yake inamzuia asiseme uongo? Kama haijamzuia swala yake, maana yake swala aliyoizungumza Mungu hajaswali. Je, swala yake inamkataza zinaa? Je, swala yake inamkataza, inamkataza, inamkataza? Allah anatuambia balil insanu ala nafsihi, kila mmoja akajiangalie kati yetu. Kama swala yako mwalimu haijafikia hapo, maana yake wewe bado hujaswali. Lakini ukiswali lazima swala yako ikukataze mambo machafu. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subla salam wanajjina min adh-dhulumati ila an-nur. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.